Timu yetu ya taifa haitakiwi kucheza kama underdog, wanatakiwa wasimame pale wakiamini kabisa kwamba dua za Watanzania, taifa kwa ujumla linawaombea wao waweze kushinda kwenye hii michuano. Lakini jambo jingine ni kwamba kocha, tunafahamu tuna wachezaji ambao ni wazawa ambao wametuonesha vizuri kwenye ile mechi ambayo imepita mpaka tukapata ile pointi moja. Kwa hiyo kocha anatakiwa kufanya chaguo ambalo ni zuri, wachezaji ambao wanaweza wakajitoa, wachezaji ambao wanajitoa kwa sababu ya taifa, si kuweka mchezaji kwa sababu labda anacheza Ulaya au anacheza wapi. Tuangalie wachezaji ambao wanaweza wakawa wanajitoa kwa ajili ya taifa hilo, na mwisho wa siku tuweze kuchukua hizo pointi tatu na tuwe na pointi nne, tumalize nafasi ya pili ili tuendelee katika hatua inayofuata, hatua ya 16 bora.
Tuna possibility kubwa ya kuwini mchezo wa leo, lakini tukiangalia quality ya wachezaji wa DRC ni wazuri kuliko wachezaji wa Tanzania, japo na sisi pia tunao ambao wanaweza wakasimama na kutetea ubingwa ama kutetea taji kwa leo, tukapata pointi tatu muhimu. Kikubwa tu ni kwamba wachezaji wetu wote leo wakiwa na discipline ya mchezo, wakafocus na kile wanachokitaka, tukafocus kabisa kwamba leo ni do or die, tunapata pointi tatu zinapatikana. Ila tukienda kwa mazoea yale yale ambayo tunayo kila siku, kwa hivyo tutakuwa tumeaga mashindano.
Wa mechi ya leo at least tunaweza tukadraw, japokuwa Kongo akikaa vibaya tunaweza tukampiga. Kutokana na maombi yote ya Watanzania, leo lazima tushinde ili tuweze kuvuka hatua tunayofuata kwenda 16 bora. Yaani iwe kwa ndumba, iwe kwa namna yoyote, lazima tushinde.
Kwa mchezo wa leo Tanzania pengine wanahitaji kuingia na wachezaji wale ambao tunawafahamu sisi. Upande wa Mbwana Ali Samatta, Simon Happy Msuva ni wachezaji ambao wanatakiwa kuanza kwa sababu ndio wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa sana mashindano makubwa. Wamecheza ligi mbalimbali, Samatta amecheza Ubelgiji, Msuva amecheza Saudi Arabia, South Africa sasa hivi amekwenda. Kwa hiyo Tanzania kwa mchezo wa leo, kocha Hemedi Morocco anahitaji kuwajenga kwanza wachezaji kwa sababu Kongo ni level yetu. Mchezo ni mgumu, lakini bado nafasi ya Tanzania ipo ya kuweza kufanya vizuri. Kama tutaweza kuwafunga Kongo, tunaamini kabisa nafasi ya sisi kwenda hatua ya 16 ipo.